Afya na siha njema ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu ambayo thamani yake huonekana vyema wakati mwanadamu anapopatwa na maradhi. Fikiria changamoto hii ya maradhi inakukabili na inakuweka kitandani kwa muda wa miaka 11 sasa, kama ilivyo kwa Malcolm ambaye miaka yake 19 iliyopita alizaliwa akiwa mzima kabisa, lakini ghafla kulala na kuamka akaanza kupata changamoto kidogo kidogo, wasijue nini kinamkabili mpaka walipobaini kuwa ana maradhi adimu.
Okay, mara ya kwanza sasa unaambiwa kwamba ana rare disease na hataweza kutembea katika maisha yake yote. Wewe kama mama ulipokeaje?
Asikwambie mtu, mzazi yoyote, ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Yeah. Lakini sasa baadaye unamwachia Mwenyezi Mungu, nasema. Kwa Mwenyezi Mungu pia alituongoza kwa kweli, lakini ni ngumu kama mama baada ya kuambiwa kama wazazi, alafu baada ya hapo sasa ndo tukarudi sasa tukaenda Muhimbili. Akagundua kwa nani, wakaanza sasa vipimo, majibu yakaja ndo yakasema kwamba ana huo ugonjwa ambao hauna tiba. Na ni ugonjwa ambao unatokana na vinasaba. Wakasema na baada ya muda atakuwa hawezi kutembea, kwa mjiandae kwa kutafuta wheelchair.
Nini sasa kimepelekea mpaka kuvaa ujasiri? Maana ni miaka 11 sasa amelala kitandani, lakini bado mnatabasamu lile lile, mmeshukuru kwa urahisi zaidi. Nini kimepelekea hii?
Hiyo yote pia nafikiri na yeye mwenyewe pia mtoto. Kama mtoto amejikubali kupita nani, unajikuta na wewe nyinyi kama wazazi, kwa nini usikubali? Moja kwa moja unakuta unakubali. Ingawa kama mimi kidogo nilichelewa kukubali, kuna wakati nilikuwa nalia, kila wakati nakufuru saa nyingine. Lakini nakumbuka hata yeye mara kwanza aliniangalia, kuna siku nalia aliniangalia alafu akawa anacheka, yeye anacheka. Anamwambia mama unalia, unalia nini? Shukuru Mungu kwanza ni bahati kunipata mimi. Kwa hiyo yeye akaniambia huwezi kujua labda Mwenyezi Mungu anataka kuwapa kitu kupitia mimi. Shukuru Mungu niko hai, maisha yanaendelea. Ambacho tunachoweza kumpa ni mapenzi. Maana kila kitu nasema, ndio maana nasema hata na wazazi wengine nawaambia kitu cha kwanza kuliko chote ni mapenzi. Mtoto yote mwenye matatizo na yeye anajikubali kupita kawaida, anaishi kwa amani na furaha.
Malcolm alishindwa kutembea wakati tayari akiwa anasoma, na kuanzia hapo ndipo ndoto zake za masomo zilizima.
Nilikuwa nasoma ya darasa la tatu, nikaishia darasa la tatu, lakini baadaye nikaambiwa ninunulie tu simu kali ili nisaidie kusoma, ndo nikasoma kwa simu ya Kiingereza, vitu vingi ya. Naandika mimi mwenyewe, sisaidiwi na mtu, lakini natumia voice talk ndo inanisaidia ya.
Pengine bado na ndoto zako
Ya.
ipi?
Kuwa pilot, kuwa dokta, lakini kwa sababu ya hali yangu ndo ikaishia njiani ya. Ya sasa hivi ni motivation, naelimisha watu. Niliona tu niwaelimishe watu wajifunze, kwa sababu mimi sijawahi kulalamika na wao wajifunze kuacha kulalamika ya. Nawaambia wasikate tamaa, wawe na subira, wamwamini Mungu, wafanye ibada kwa sana, waongee na Mwenyezi Mungu ndo atawasaidia ya.
Aidha, katika hatua nyingine, Malcolm leo kupitia taasisi yake amefanya kampeni ya Asante Daktari kutokana na kutambua mchango wa madaktari katika maisha yake, lakini pia ikiwa ni maadhimisho ya ugonjwa unaomkabili wa udhoofu wa misuli.
Na kwa kuthamini kazi yao tukaona shukurani zetu kubwa tuchangie kiwango cha damu kadhaa ili kiendelee kusaidia au kurahisisha uwezeshaji wao wa kazi kwa wagonjwa wengine.
Ni mara kadhaa ambao tumeweza kupata nafasi kama bahati katika kushiriki tukio hili kubwa ambalo kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao wana uhitaji wa damu, lakini pia imekuwa ni kama wito kwa wadau wengine ambao wangeweza kushiriki kuweza kusapoti au kuwa sehemu ya mchakato wa kuweza kuwasapoti watu ambao wanafanya mambo ya msingi katika jamii.
Masoud Kipanya ambaye ni baba wa Malcolm pamoja na Sharifa ambaye pia ana mtoto mwenye maradhi adimu wanaeleza changamoto zinazowakabili katika malezi ya watoto hao na mafanikio.
Changamoto maana yake ni kwamba gharama za kuwatunza watoto namna hii ni kubwa sana. Hivi ninavyozungumza mimi Malcolm hana bima, kwa sababu bima alikuwa anaitumia ilikwisha. Na ilikuwa sasa hivi na kila nikijaribu kutaka kupata bima nyingine inakuwa ngumu kupata. Maana kampuni za bima watoto wa namna hii zinawakataa.
Kama Ali tayari ameshasajiliwa shule, amekuwa mtoto wa kwanza kwa Tanzania serikali kumtambua na analetewa mwalimu nyumbani.
Tusipoongea watoto wetu hatupojulikana. Kwa hiyo nawahamasisha wazazi wengine wawatoe watoto wao ili wapate elimu yao.
Awadhi Mohamed ni miongoni mwa marafiki wa Malcolm ambao wamejitokeza katika zoezi hilo.
Lakini Malcolm na familia yake wamekuwa ni watu tofauti sana. Hilo tatizo wamelichukua na wamelifanya limekuwa chanya kwao na kuweza kuhamasisha jamii ili kuweza kusaidia watoto wenye hali kama hiyo, lakini pia kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia jamii kama hili ambalo tunalifanya leo la kuchangia damu.
Kama mwanamke atashindwa kujifungua salama na kujikuta amemwaga damu nyingi na akakosa damu ya kumwekea, inamaanisha anaweza akapotea yeye pamoja na mwanaye. Kwa Malcolm aliona hilo akaona kwa nini watu wapotee na Watanzania wako wengi.
Kampeni hiyo imebebwa na ujumbe wa nisaidie nikusaidie tusaidiane, ikilenga kuwarahisishia kazi madaktari wote kutibia kwa urahisi.